Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru tena Mwenyezi Mungu kwa nafasi Bwana ametupatia katika kipindi yetu ya mafundisho ya mkate wa uzima, na tunaendelea na somo yetu, tunafundisha kuhusu kuchagua mchumba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Unisikilize mzuri. Nasema nafundisha somo kuchagua mchumba sawasawa na mapenzi ya Mungu, lakini sawasawa na mapenzi katika uchumba wa Kikristo. Kuna uchumba wa aina mingi, uchumba wa Kiislamu, uchumba wa kipagani, uchumba wa madhehebu tofauti tofauti, lakini mimi naongelea uchumba wa Kikristo. Na tulisema mambo yote kwa maisha jaribu. Masomo jaribu, kwenda Marekani jaribu, biashara jaribu, safari jaribu, lakini kuoa na kuolewa usijaribu. Ukioa vibaya maisha inaenda mbaya, ukiolewa vibaya maisha inaenda mbaya. Sasa tulisema lazima kama unataka maisha yako ikuwe mzuri, uoe na uolewe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Sasa nilikwambia ndani ya Biblia nzima hakuna mtu alioa kwa ndoto, hakuna mtu alioa kwa maono, hakuna mtu alioa kwa ufunuo, hakuna mtu alioa kwa unabii. Lakini ndani ya Biblia watu walikuwa wanaoa sawasawa na mapenzi au sawasawa na neno ya Mungu. Sasa nikwambia kusudi ujue kijana mvulana au kijana msichana ni mapenzi ya Mungu, ndio mwanamke Mungu amekuchagulia au mwanaume Mungu amekuchagulia, kuna mambo 11. Na mara mingi sisi tulikuwa naambiwa tu oa sawasawa na mapenzi ya Mungu, lakini kanisa na watumishi wa Mungu walikuwa wanashindwa kutuonesha ni vipi tutajua ni mapenzi ya Mungu au si mapenzi ya Mungu. Sasa kwa kujua msichana huyu ndio Mungu amenichagulia au mvulana huyu ndio Mungu amenichagulia, kuna mambo 11. Na tayari ukienda kwa YouTube yetu Dr. Frank Byela Paul, tumezungumzia tayari sehemu ya kwanza, tukisema jambo la kwanza kwa kujua msichana huyu ndio Mungu amenichagulia na mvulana huyu Mungu amenichagulia. Tulisema pointi ya kwanza tulisoma katika kitabu ya Mwanzo 2:18, tukasema Mungu alihakikisha amemuumba mwanaume kwanza na baadaye ndio akaja kuumba mwanamke. Lakini tulisema samaki dike na dume wote waliumbwa siku moja, nyama dike na dume wote waliumbwa siku moja, ndege dike na dume wote waliumbwa siku moja. Lakini kwa mwanadamu ilifanywa kwamba ni mwanaume aliumbwa kwanza. Na tukasema kwa nini Mungu alifanya hivyo? Kwa nini Mungu asingemuumba Adamu na Hawa siku moja? Nilikwambia Mungu alitaka mambo tatu hapo. Pointi ya kwanza tukasema Mungu alitaka mwanaume akuwe mkubwa kushinda mwanamke. Tukasema ndoa sahihi ya Kikristo ndio ya mapenzi ya Mungu. Lazima mwanaume akuwe mkubwa kwa mwanamke. Na ndio Biblia inasema Ibrahimu alikuwa na miaka 100 na Sara alikuwa na miaka 90. Na ndoa yote yenye mwanamke ni mkubwa kushinda mwanaume ni ndoa kasoro isiyofanana na neno ya Mungu. Na nikakwambia kwa nini Mungu alifanya hivi. Mungu alijua atapomuumba mwanamke atamuumba na mwili ya kukua haraka na atamfikia mwanaume. Namba 2, mwanamke anapozaa mwili yako inakuwa haraka na kuwa inaonekana mkubwa kuliko mwanaume. Na mwanaume vile Mungu alimuumba, mwanaume anafurahia kuwa na mwanamke mwenye anaonekana mdogo kuliko yeye, kuliko kuwa na mwanamke mwenye anaonekana mkubwa kuliko yeye. Sasa tukasema namba 2, Mungu alitaka kwanza mwanaume akae peke yake muda mrefu katika bustani ya Edeni, kwa sababu alikuwa na shughuli tatu. Shughuli ya kwanza, kupanga viumbe wote majina. Shughuli ya pili, kutunza bustani ya Edeni. Na shughuli ya tatu tulikwambia katika kitabu ya Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15, tangu siku Adamu alipatikana katika bustani ya Edeni, Adamu alianza kufanya kazi. Kwa hiyo tukasema umri ya mwanaume kuoa si miaka, lakini ni kuwa na kazi. Kwa hiyo tukasema sharti ya kwanza kusudi mwanaume aoe, lazima mwanaume awe na kazi. Na mwanaume yote asiwe na kazi, Awe na miaka 50, awe na miaka 70, hajafaa kuoa, kwa sababu kuoa ni kuongeza gharama. Kama hauna kazi, haufai kuoa. Lazima kwanza tafuta kazi. Hatuseme kuwa tajiri, lakini tunasema kuwa na kazi. Maisha inapishana. Kuna watu kwa mwezi wanakula $100, kuna watu kwa mwezi wanakula 100,000, kuna watu kwa mwezi wanakula 200,000, kuna watu kwa mwezi. Inategemea watu na kipato, lakini uwe na source ya income. Njia hiyo unapatia kipato. Unapata kipato kwa njia gani? Katika ukulima. Unapata kipato kwa njia gani? Katika uvuvi. Unapata kipato kwa njia gani? Katika biashara. Unapata kipato katika njia gani? Katika kuajiriwa. Kwa hivyo bila kazi haufai kuoa. Lakini tukasema sharti ya kwanza mwanaume akuwe na kazi. Lakini tukasema sharti ya kwanza ya mwanamke pia, Mungu alipotoa mfupa, pahali ya Mungu kumpatia Adamu mfupa, Biblia inasema huyu mfupa Mungu akautengeneza. Tukasema lazima mwanamke atengenezwe kwa ajili ya ndoa. Msichana unaweza kuwa umefikisha miaka 20, miaka 30, lakini haijakupatia kibali ya wewe kuolewa. Msichana anaolewa ni msichana anatengenezwa kwa ajili ya ndoa. Anajua vile bwana anahitaji kuongea na mume, kupikia bwana chakula, kuzungumza na mwanaume, kupasi nguo ya mwanaume. Lakini wasichana wa leo wanapenda kuolewa, wao hawajatengenezwa kwa ajili ya ndoa. Ni wasichana tu wamefika rika miaka 20, 30, anapaka mafuta yake, anaangalia kucha yake, lakini hajui. Na Biblia inasema mwanamke kila kitu anafanya, anafanya kwa ajili ya kupendeza mume wake. Kwa hiyo unapotaka kuingia kwa ndoa, mwanamke anaingia kwa ndoa kwa ajili ya kupendeza bwana yake. Na kama unaingia kwa ndoa kwa ajili ya kupendeza mume wako, ndio Biblia inasema, basi unahitaji kujua nini na nini mwanaume anapenda na nini na nini mwanaume apende. Kwa hiyo msichana anahitaji kutengenezwa kwa ndoa kabla hajaingia kwa ndoa. Sasa tutaenda kuona, tukasema kwa hivyo lazima mwanaume akuwe na kazi na msichana atengenezwe kwa ndoa. Tukasema lazima mwanaume akuwe mkubwa na msichana akuwe nini? Mdogo. Hiyo ndio tulisema. Sasa tunataka kwenda kuona pointi ya pili. Baada tuseme tuwe sasa, wewe mwanaume unanisikiliza hapa, una kazi, tunasema jina la Bwana ibarikiwe. Lakini kama huna kazi na umekuwa umeokoka huko Mkristo, hapana kuchumbia, ni kinyume na neno ya Mungu. Lakini tunaenda pia, wewe msichana unanifuata, umetengenezwa kwa ajili ya ndoa. Lazima, kwa sababu unapoingia kwa ndoa, kila kitu utaenda kufanya kwa ndoa ni kwa ajili tu ya kupendeza bwana yako, si kwa kujipendeza wewe mwenyewe, kulingana na maandiko matakatifu. Sasa tutaenda pointi yetu ya pili kuona itathibitisha kwamba huyu msichana ndio Mungu amekuchagulia na huyu kijana mvulana ndio Mungu amekuchagulia. Soma hapo sasa tunataka kuingia kwa stori ya mtu mmoja alioa. Wote walioa kwa Biblia walioa tu wote walioa kwa neno ya Mungu, walioa sawasawa tu na neno ya Mungu kwa Biblia. Hawakuoa kwa ndoto, hawakuoa kwa maono, hawakuoa kwa ufunuo, hawakuoa kwa unabii, lakini walikuwa naoa sawasawa na neno ya Mungu. Na ndani ya neno ya Mungu kuna mambo 11 inayothibitisha kwamba msichana huyo ndio Mungu amemchagulia, inayothibitisha kwamba mvulana huyo Mungu amemchagulia. Ukioa vizuri, maisha yanaenda mzuri. Ukiolewa vibaya, maisha yanaenda vibaya. Sasa tunataka kwenda kuona story ya mtu kwa jina yake anaitwa Isaka. Tuone vile Isaka alioa Rebeka. Na katika vile Isaka alioa Rebeka utapata ingine mambo yote 10 inapatikana hapo ndani. Basi chukua Biblia yako takatifu. Tutaenda kusoma katika kitabu ya Mwanzo sura yake 20 mstari wake wa kwanza mpaka wa 4. Tutaenda kusoma Genesis chapter 24 verse 1 to 4. Tutaenda kusoma Genèse chapitre 24 verset 1 jusqu'à 4. Basi nitasoma kwa Biblia ya Kiswahili Mwanzo sura yake 24 mstari wake wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyote, Tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu wa nchi, kwamba usimtwalie mwanangu mke katika binti za Wakanana ambapo nakaa kati yao, bali enda hata nchi ya baba yangu na kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu Isaka mke huko. Jina la Bwana libarikiwe. Ninasema tunataka kuangalia story, kuzungumzia story jinsi Isaka aliweza kuoa Rebeka. Na mahali tumetoka kusoma maandiko sasa, Biblia inasema Ibrahimu alifika mzee na Bwana alikuwa amembariki kwa njia zote. Unajua kuna watu wanabarikiwa kwa njia moja, lakini watu wanashindwa kubarikiwa katika njia yote. Na mapenzi ya Mungu, Mungu anataka kiroho tubarikiwe. Kwa hiyo maisha yetu ya kiroho ikuwe mzuri, siku tutakufa tuingie katika ufalme wa mbinguni. Na ndio utasoma Yesu alipokuwa anaweka mfano, anasema Ibrahimu alipokufa akaenda mbinguni. Kwa hivyo alibarikiwa maisha ya kiroho. Lakini namba 2, Ibrahimu alikuwa amebarikiwa maisha ya kipato. Alikuwa tajiri zaidi ya ng'ombe 7,000 na kadhalika. Mbuzi usiseme, kondoo usiseme, mifugo mashamba usiseme, nchi usiseme. Kwa hiyo alikuwa amebarikiwa kipato. Lakini namba 3, Ibrahimu alikuwa amebarikiwa kifamilia. Alikuwa na mke na watoto, lakini alikuwa na mtoto mrizi kwa jina yake anaitwa Isaka. Kwa hiyo alikuwa amebarikiwa kifamilia. Ibrahimu alikuwa amebarikiwa kiafya. Bila shaka alikuwa na miaka mingi, hata alikuwa miaka mingi mzee, lakini bado ana nguvu yake. Na ndio tunataka kuona maisha yetu imekuwa maisha imebarikiwa, na ndio neno kuokoka. Kuokoka inatokana na lugha ya Kiyunani wanaita sozo, maana yake kukombolewa na dhambi, kukombolewa na umaskini, kukombolewa na magonjwa ya mwili, na kukombolewa na matatizo ya kijamii, kukosa mke, kukosa mume, au ndoa iliyo na matatizo. Na huyu Ibrahimu kwa sababu alikuwa amebarikiwa kwa kila kitu, na alikuwa na mtoto wake mrizi, mtoto wa ahadi, na Isaka alikuwa amefikisha umri. Lakini Ibrahimu akajua kitu moja, kwa sababu amekuwa mzee, apende asipende atakufa. Na kama atakufa, Ibrahimu akajua katika mambo ya kuoa na kuolewa, kitu inayotangulia si kiroho, lakini kitu inayotangulia ni kimwili. Ibrahimu akajua kwamba akisha kufa, na kama ataacha mtoto yake Isaka hajaoa, Isaka apende asipende, kwa sababu kuoa kitu inatangulia ni kimwili, si kiroho. Isaka amezaliwa katika nchi ya Wakanana. Isaka hakuzaliwa kwao na Ibrahimu. Mungu alipomuita Ibrahimu alimwambia toka kwenu, enda nchi ya mbali, na kule ndio mimi nitakubariki. Kwa hivyo Isaka hapo alimezaliwa si kwao, lakini kuna kuwa kwao kiroho, kwa sababu Mungu ndio amewapatia hapa. Lakini wote wanaoishi hapa mahali Isaka anaishi na Ibrahimu baba yake, hawa wote si Waisraeli, si taifa teule ya Mungu, hawa wote ni Wakanana. Kwa hiyo baba yake atapokufa, apende asipende, Ibrahimu Isaka ataoa mabinti wa Kikanana. Na sifa ya mabinti wa Kikanana walikuwa warembo sana, na tunaweza enda katika ulimwengu wa kisasa tunaweza kusema walikuwa digital, wanajiachilia, wanavaa shati, suruali, wanapendeza. Lakini mabinti wa kule kwao na Ibrahimu walikuwa wanavaa buibui, tunaweza kuita analog. Uko Daniel. Ibrahimu akajua kama atakufa na akimwacha Isaka pasipo kuoa, kwa hiyo apende asipende, kwa sababu kuoa kitu inatangulia kimwili, kwa hiyo atavutiwa tu na wale wasichana wanaofanya nini, hawanaona usiku na mchana. Na asubuhi Isaka anaona binti ya Kanani, mchana Isaka anaona binti ya Kanani, jioni Isaka anaona binti ya Kanani, na usiku Isaka anaona binti ya Kanani. Kwa hivyo apende asipende, Isaka ataoa binti ya Kikanani. Lakini Ibrahimu akajua madhara ya Isaka kuoa binti ya Kikanani, ndio akamwita mtumishi wa nyumba yake, meneja wa mali yake aliyekuwa anaitwa kwa jina yake Eliezeri. Akamwambia njoo hapa. Akamwambia niekee mkono wako kwa paja yangu na uniapie kwa Mungu wa mbinguni, Huyo mtu Mungu aliyenitoa kwetu na kunileta katika nchi, kwamba hautamchukulia mwanangu Isaka mwanamke katikati ya mabinti wa Kanaani, lakini nakusihi enda kwa nchi yetu, na elewa mahali Ibrahimu iko na mahali kule kwa nchi yao kilomita 287, na ilikuwa wakati kwenye hakuna magari, watu wanatembea kwa punda, watu wanatembea kwa farasi. Wende kwa nchi ya kwetu, kwa familia yangu, kwa jamaa yangu, enda umchukulie mwanangu mwanamke huko katikati ya familia yetu na umletee, lakini usichukulie mwanangu mwanamke katikati ya mabinti ya Wakanani. Ukishuka pale chini unakuta huyu mfanyakazi, manager wa mali ya Ibrahim anamwambia, na kama wale mabinti watakataa, kwa sababu iko unaona, kwa nini afanye safari ndefu kwenda kutafuta mwanamke mbali na wale wako analog, na hapa mahali wanapatikana kuna wasichana warembo wazuri wa Kikanana, wanavaa vizuri, wana shape nzuri. Kwa nini mtoto yake Isaka asichukue tu mwanamke katikati ya mabinti wa Wakanana? Unajua kuna swali hapa. Kwa nini Ibrahim asiruhusu mwanawe Isaka awe mabinti wa karibu yao Wakanana waliokuwa na shape nzuri, ni warembo, wanazuri, lakini Ibrahimu anataka tu mtoto yake Isaka aoe binti kutoka kwao? Jibu ni simple. Ibrahimu alikuwa anajua hata iko kwa nchi ya Wakanana wanakula nao pamoja, wanaishi nao pamoja, lakini desturi ya Wakanana haifanani na desturi ya Waisraeli. Mungu wa Wakanana, Waisraeli, familia ya Ibrahimu wana Mungu, lakini familia ya Wakanana wana miungu. Desturi ya Wakanana na desturi ya Waisraeli haifanani. Waisraeli wanatahiriwa, Wakanana hawatahiriwi. Sasa kama mtoto yake atachukua mabinti wa Wakanana, apende wasipende, hawa mabinti wa Kanana watamtoa Isaka kuwa na Mungu na watampeleka kuwa na nani? Na miungu. Kwa hivyo kwa lugha fupi niko nataka kusema pointi ya nini? Pointi ya pili nataka kuongea, mtu ametahiriwa haolewi na mtu asiyetahiriwa. Na ukienda kwa Wagalatia 3, Wagalatia Paulo yuko anasema sisi wa Kristo ndio tumetahiriwa katikati ya roho. Kwa hivyo Mkristo ametahiriwa kiroho na mpagani atairiwe kiroho. Kwa hivyo nitaka kusema nini? Pointi ya pili, Mkristo aoane na mpagani, kwa sababu Mkristo ana Mungu na mpagani ana miungu. Na Mkristo wakati wote ataungana na mpagani, apende asipende, mwisho ya siku atakuta anajisujudia nini? Miungu. Na nitajaribu kukupatia mifano karibu 3-4 ndani ya Biblia, watu waliokuwa Waisraeli lakini walifanya makosa kuungana na watu wasiokuwa Waisraeli, na matokeo yake utaona ilikuwa matokeo hatari. Nitakupatia mtu wa kwanza kwa jina yake Samson. Biblia inasema Samson alizaliwa amepakwa mafuta kutoka ndani ya tumbo ya mama yake. Kwa hiyo ana nguvu ya Mungu, ana roho wa Mungu na ana mission ya kuya kukomboa taifa ya Israeli itoke katika utumwa katika mikono ya Wafilistini. Lakini Samson alipozaliwa na alipokuwa, makosa ya kwanza ya Samson, Samson akakataa kukaa kwao katika taifa ya Israeli. Yeye ni judge, kwa hiyo ni rais, ni mfalme. Ukisikia tu muamuzi, kwa hiyo alikuwa mfalme, ni rais. Lakini anakataa kukaa katika nchi yake, lakini ameamua kwenda kuishi katika nchi ya maadui, nchi ya Wafilistini. Waisraeli wana Mungu, Wafilistini wana miungu. Na kwa sababu Samson aliamua kwenda kukaa katika nchi ya Wafilistini, asubuhi anaona mabinti ya Kifilistini, mchana anaona mabinti ya Kifilistini, jioni anaona mabinti ya Kifilistini. Matokeo yake katika maisha yote ya Samson aliishi, akajikuta ameoa mara tatu, na wote hao wasichana hawakuwa Mwisraeli, wote walikuwa Wafilistini. Alipopata binti wake wa kwanza Mfilistini, na akakuja kuambia baba zake, nimepata mchumba. Wakamuuliza mchumba yuko wapi? Akasema binti ya Kifilistini. Baba yake akamuuliza swali nzuri, katika taifa nzima ya Israeli haukuona msichana yoyote mrembo mwenyewe unaweza kuoa mpaka tu wewe uende katika nchi ya Kifilistini?
Matokeo yake utakuja kugundua hawa binti wa Kifilistini wa kwanza, huyo si Delila alipomuoa, lakini huyo binti wa kwanza wa Kifilistini alitoboa siri ya Samson, vile aliua simba, na baada ya kuua simba wakapata ndani ya simba asali. Matokeo yake Samson akapata matatizo ya kwanza, wakatengana na huyu mke wa kwanza. Mke wa pili wa Samson alimpata, lakini hakukawia naye sana, wakaachana. Mke wa tatu wa Samson akakuja kumpata Delila. Na Delila usiku na mchana, wakati ndugu yake, unisikilize, walipoenda kujua siri ya Samson, nguvu ya Samson inatoka wapi. Angalia, sisi tulio na Mungu tumeokoka, wale wako duniani asubuhi, mchana, jioni, usiku, wanataka kujua nguvu zetu zinatoka wapi. Na japo nguvu ya Mkristo inapatikana katika njia tano na njia sita kubwa, na asubuhi wangetaka kuijua anapata hiyo power kutoka wapi. Mchana wangetaka kujua tunapata hii nguvu kutoka wapi. Jioni tunataka kujua tunapata hii nguvu kutoka wapi. Kupokea Roho Mtakatifu ni kitu rahisi, lakini kupata nguvu ya Mungu, nguvu ya shetani na nguvu ya dunia, yote inatafutwa. Na kama mtu anatafuta nguvu kisha kuipata, kuna sababu ya kuilinda. Na kama hutailinda utajikuta hiyo power ulipata inafanya nini? Inatoka. Na ikitoka unabaki kuwa mtu wa kawaida. Samsoni hakuwa mtu wa kawaida, alirarua simba. Samsoni hakuwa mtu wa kawaida, alifanya mambo mengi, lakini hii vitu yote alikuwa anaifanya na nguvu za Mungu. Lakini kusudi ukisha kupata nguvu za Mungu, lazima ulinde nguvu za Mungu. Kupata upako si kitu, lakini kitu ni kulinda upako. Na upako tu italindwa wakati umeoa na umeolewa na mtu mwenye iko Mkristo kama wewe, ameokoka kama wewe. Nimekutana na watu wengi walikuwa na nguvu ya Mungu, wasichana kwa wavulana, wana utumishi mzuri, lakini kwa bahati mbaya walioa na kuolewa na watu wasio wa Kristo, watu wasio na imani moja. Na ninaoana na kuoa na mtu kutokana na Waefeso 4 kuwa na imani moja, ubatizo moja, roho moja, tumaini moja. Huyo ndio mtu naita nimeokoka, tumeoana naye. Hata tunaweza kuitwa Wakristo, lakini kama hatuna imani moja. Kuna Wakristo wamoja wanaenda mbinguni na Wakristo wengine watarithi nchi. Mimi siwezi kuoana na mtu wa aina hiyo. Kama tunaweza kuwa sote Wakristo, lakini hatuna tumaini moja. Wengine sisi tunaenda mbinguni, lakini wengine watarithi nchi. Wengine tuna lazima hakikisha yule mvulana, msichana uko unampenda, hakikisha mna imani moja naye, mna ubatizo moja naye, mna tumaini moja naye. Kuna wengine wanabatizwa kwa maji na wengine wanawekwa maji kwa kichwa. Kwa hivyo hamna imani moja, ni Ukristo wa jina lakini usiofanana. Sasa Samson aliposhikana na Delila, mission aliyopewa na Mungu kwa kuja kuokoa Waisraeli, kuwakomboa kutoka mikono ya Wafilistini. Biblia inasema maisha ya Samson akajikuta pahali ya wakomboe Waisraeli kutoka mikono ya Wafilistini. Biblia inasema Samson akawa na saga ngano ya Wafilistini. Kwa hiyo anafanya kazi ya shetani. Na kuna watu wengi, wadada wengi wazuri, ndugu wengi wazuri, walikuwa na vipaji vizuri, walikuwa na maono mzuri, walikuwa na mission kubwa Mungu aliwatuma kufanya katika dunia hii. Lakini walijiunga katika ndoa ya mtu anayetahiriwa na mtu asiyetahiriwa. Walijiunga katika uchumba ya mtu anaokoka na asiyeokoka. Matokeo yake mwisho ya siku ilileta balaa, iliharibu. Samson hakufanikiwa kuokoa wana wa Israeli, kuwatoa katika mikono ya Wafilistini, lakini matokeo yake Samson alikufa kwa mikono ya Wafilistini. Na kama Mungu, kila mmoja hapa ametutuma duniani na sababu yeye aliitwa kukomboa wana wa Israeli kutoka mikono ya Wafilistini. Maybe Mungu amekutuma hapa duniani kuwa bilionea kwa kusaidia kazi ya Mungu. Maybe Mungu amekutuma hapa duniani kuwa mwanasiasa, kuweza kunyoosha mambo katika nchi. Maybe Mungu amekutuma hapa duniani kuwa mtumishi wa Mungu, kuweza kusaidia watu wapate kumjua Mungu. Lakini kusudi ufanikiwe na ufikie hiyo kusudi ya Mungu, inategemea wakati Mkristo ataoana na Mkristo waliye naye imani moja. Siongee dhehebu moja, imani moja, ubatizo moja, roho moja na tumaini moja. Ninaweza kuchukua mtu wa pili na utashangaa sana.
Mtu mwenyewe alikuwa na hekima na busara kupita watu wote, kwa sababu alipopita mfalme, kitu aliomba kuomba pesa, kitu aliomba kuomba power. Alimwambia Bwana, kwa sababu nimepita mfalme nikiwa kijana, naomba unipe hekima na maarifa, kwa jina yake Sulemani. Na Sulemani akawa na hekima na maarifa kupita wafalme wote, na akainuka na akatajirika. Lakini Sulemani akaingia kwa makosa kuanza kuoa mabinti wa mfalme wa Farao, akaoa mabinti nje. Biblia inasema matokeo yake Sulemani akaabudu na kutengenezea miungu ya manchi ya kigeni ya kila namna, na Sulemani akaacha Mungu. Busara yote aliyokuwa nayo, hekima yote aliyokuwa nayo, maarifa yote aliyokuwa nayo, lakini kwa sababu aliachana kupenda wasichana wa taifa ya Israeli, akaamua kuchukua wasichana wa nchi ya kigeni, na kila binti aliyekuja alikuja kwa nyumba yake na Mungu wake. Sasa wakajikuta wana Mungu na wana miungu. Na kwa bahati mbaya, ukiwa na Mungu na miungu hauna Mungu, kwa sababu Mungu hachanganyi. Shetani anachanganywa, lakini Mungu hachanganyi. Matokeo yake maisha ya Sulemani mwisho ikakuwa maisha feki, na ndio baadaye akaandika kitabu ya Mhubiri, akasema alifanya kila kitu, alienda huku, alifanya hiki, lakini wanani walimpeleka huku? Wanani walimpeleka huku? Ni wanawake wapagani wale waliwachukua wa mataifa ya kigeni. Na kama utachukua mwanaume asiyokoka, na kama utachukua mwanamke asiyokoka, atakupeleka huku, atakupeleka huku, atakupeleka huku, atakupeleka huku. Msichana, unisikilize vizuri, msichana mwanaume mpagani akikusimamisha, mvulana, msichana mpagani akikufuata, jina yake inaitwa majaribu na ni ya kukemea, na hakuna sababu ya kumuuliza Mungu kitu chochote. Mkristu aoane na aolewi na mtu anaitwa mpagani. Mtu mwenye ametairiwa na aoane na aowe mtu asiyotairiwa. Nitakupatia mfano ya tatu. Yakobo alikuwa na watoto wavulana 12, lakini pia alikuwa na wasichana, isipokuwa tu Biblia katika Agano la Kale Waisraeli hawakuwa na hesabu sana wanawake. Na alikuwa na binti yake anaitwa kwa jina yake Dina. Na huyu binti Dina, mataifa ya kigeni, kijana wa mfalme mmoja wa taifa ya kigeni wa Amori akampenda. Na unajua ni mpagani, ni tofauti na Mkristo. Wakristo tukipendana, tunapochumbiana, neno ya Mungu inatuambia tendo ya ndoa inasubiriwa mpaka tuoane. Na ndio maana haite tendo ya uchumba, haitwe tendo ya urafiki, lakini inaitwa tendo ya ndoa. Na huyu kijana wa mfalme kwa wapagani, kwao haiko tendo ya ndoa, ni tendo ya kukutana, ni tendo ya urafiki, ni tendo ya uchumba. Tangu siku tu ya kwanza alimpenda binti wa Yakobo kwa Dina, hiyo siku akambikira. Ndugu zake waliposikia kitendo, na unajua wabinti wa taifa ya Israeli waliokuwa mabikira walikuwa wanavaa mavazi meupe. Pili, katika taifa ya Israeli hawakuwa naoa mwanamke mwenye amebikiriwa, hapana. Israeli walikuwa na wasichana peke yake walio mabikira, wote wanavaa mavazi meupe. Na ukishabikiriwa unatolewa mavazi meupe, hautaolewa milele. Sasa walipombikiri mtoto wa Yakobo Dina, na kaka zake waliposikia kwamba amebikiriwa na mtu asiyetahiriwa, wakajua ameharibu maisha yake, na ikawafanya uchungu, lakini wakafanya ujanja. Wakawaambia wale wakakuja, sasa tuko tayari kuoa binti yenu, mtuambie masharti yote, tuko tayari tuitimize. Wale wakasema sisi tumetahiriwa na nyinyi hamkutahiriwa. Kama mnataka kuoana na sisi, lazima basi mkubali kutahiriwa. Kijana kwa sababu alikuwa anapenda binti na baba yake, hiyo hiyo siku wakatahiriwa, wakashawishi watu wote ya mji hao, wazaa watu ni wazuri, wanatupenda, sasa tutahiriwe sisi wote, tuwe kama wao, sisi tuanze kuchukua wake zao na wao waanze kuchukua wake kwetu. Wakashawishi mji yao yote, wakatahiriwa. Lakini watoto wa Yakobo walikuwa wanajua hawa watahiriwe kusudi wakuwe Waisraeli, lakini wanatahiriwa tu kutimiza masharti kusudi wachukue watoto wao, wawachukue wanawake